Moja kwa moja tuelekee kule Limbe, Cameroon, ambako kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kimefanya mazoezi ya mwisho mjini humo nchini Cameroon tayari kwa kutupa karata ya kwanza hapo kesho ya Kombe la Mataifa Bingwa Afrika CHAN 2021, ikiwa ni mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Zambia maarufu Chipolopolo. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Ally Posi amewasili nchini Cameroon tayari kuwapa hamasa wachezaji, huku akiwa na matumaini makubwa kwamba ushindi utapatikana. Undani wa taarifa hii anao Patrick Raymond Nyembera moja kwa moja hivi sasa kutoka Limbe, Cameroon.
Ni siku nyingine tena tukiwa hapa Limbe, mshike mshike viwanjani, tukiwajuza moja kwa moja kuhusiana na yale ambayo yanajiri hapa katika matokeo au katika maandalizi ya mechi au mchezo wa mwisho kabla timu ya taifa ya Tanzania haijapanda kutupa kata yake ya kwanza ya mchezo wa ufunguzi dhidi ya timu ya Zambia. Serikali kama kawaida mlezi leo hii imeleta habari nzuri zaidi ambayo ilifika jana hapa na kufika kwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo Dr. Posi. Leo hii ameweza kukaa na kikosi na muda wote amekuwa pamoja nao na mengi ameweza kuyafahamu, lakini ni muhimu nyinyi nyumbani kuweza kumsikia kile ambacho amekiona na matarajio yetu kuelekea mchezo. Manake huu ni ujumbe mzito kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana Patrick, na mimi pia nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza Azam kwa kuambatana na timu yetu ya taifa ili kujuza na kuonyesha Watanzania jinsi gani timu yetu inashiriki mashindano haya muhimu katika nchi hii ya Cameroon. Kikubwa sisi serikali kama kawaida tupo pamoja na timu yetu ya taifa katika mashindano haya na tunaitakia kila laheri, lakini pia tumefurahishwa na maandalizi yanayoendelea hivi sasa hapo uwanjani kwa ajili tayari ya kupambana na timu ya Zambia hapo kesho. Na cha kufurahisha zaidi, mji huu tuliofikia hapa, hali ya hewa si mbaya sana, ni kama ya Tanzania tu hapo Dar es Salaam na mikoa mingine. Kwa hiyo haitaathiri wachezaji wetu, itachachia tu maendeleo mazuri ya mchezo wa kesho dhidi ya timu ya Zambia.
Ukiwa mjumbe mzito wa serikali na wizara hii ndio ya kwako hasa, utakuwa umepata muda kocha wa viongozi wa msafara kukueleza kile ambacho kipo na hali ya wachezaji. Tunatabasamu, hali iko vipi na viongozi wana morali gani kuelekea mchezo wetu wa kesho?
Tabasamu lipo, lakini kikubwa zaidi ambacho nimekifurahia na nimekifurahisha ni ile kutetea beji. Kwa niliongea na kocha, nimeongea na wachezaji, Utanzania kwanza. Hiyo ni silaha muhimu katika kila mchezo wa kimataifa. Wachezaji wanakuwa na ari na moyo wa kuitetea taifa. Kwa hiyo ari iko vizuri, kambi iko vizuri. Nimefahamishwa kwa kuna majeruhi wawili, Boko na Ame, lakini Boko umeona anaendelea vizuri. Natumai kesho atakuwepo na atapachika mabao kadhaa.
Neno la mwisho kwa nyumbani ambao wanaangalia sasa hivi mshike mshike viwanjani.
Tuiombee timu yetu iweze kufanya vizuri na mwanga tumeanza kuona, tuishangilie timu yetu na tuitie support, hasa kuomba kwa Mwenyezi Mungu timu ifanye vizuri. Wenyewe wanaonekana wana ari, wanafanya mazoezi vizuri na kiukweli wana uwezo wa kufika mbali na kufanya vizuri. Mimi na matumaini makubwa na sina shaka lolote kuwa timu yetu itafanya vizuri na itaendelea hatua za mbele.
Shukran sana mheshimiwa.
Asante sana.